Mwanamke wa umri wa makamo anauguza majeraha baada ya kudaiwa kukeketwa kwa lazima.
Inadaiwa ama inasemekana, mtazamaji, kwamba mwanamke huyo alivamiwa na mumewe katika kile majirani wanachoshuku kuwa jaribio la kutimiza imani potovu ya dhehebu moja haramu katika ama kwenye sehemu hiyo ya Murang'a.
Akihisi uchungu na akiwa ameenda mafichoni na wanawe wawili wasichana, anatuomba tulibane jina lake kwa kile anachohofia kuwa watu wanaodaiwa kumtendea kitendo hicho huenda wangali wanamtafuta.
Bwana yangu alianza kuokoka kanisa hii inaitwa Mwegeke. Na wakati alianza kuokoka hiyo kanisa, walikuja nyumbani wakachinja kondoo. Wakati walichinja kondoo walikuwa kitu watu 30 peoples. Na vile walichinja hiyo kondoo, alikuja nyumbani akasema hataki kukaa na watu hawatajailiwa. Akaniambia atanitailiwa mimi na pamoja na wasichana wangu wawili.
Anasema yeye ni mmoja wa idadi kubwa ya wanawake inayoendelea kuongezeka katika kaunti ya Murang'a wanaokeketwa kwa lazima ili kutimiza imani ya kikundi fulani kwamba wanawake wote katika eneo hilo lazima wakeketwe.
Mimi nikakimbia mpaka kwa chifu wa kwetu anaitwa Mwangi wa Ndarwa. Mwangi wa Ndarwa aliniambia nienda nikubali, si mimi wa kwanza kutairiwa.
Anasema wanawake wengi katika sehemu hiyo wamesalia kimya na masaibu yao. Kisa hicho kimetokea huku Rais Kenyatta akitahadharisha kuhusu ongezeko la ghasia za kijinsia barani Afrika. Caroline Kamau nikiripotia Darubini.